Kichwa na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu.
Lale.
Japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
Noni hino. Mambo ya binadamu haya. Kaka.
utaongea vidole.
Halo? Samahani lakini.
You heard?
Nitoboe. Lile sakata la yule binti aliyesafiri kutoka Geita mpaka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na ndugu yetu ambaye walikutana kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook leo linaendelea. Jana nilipiga naye stori akatoboa kwamba ameingia mjini siku ya Jumamosi, huku na huku, huku na huku. Juzi usiku akapata mfadhili wa kumsaidia pakulala, na yeye mwenyewe ana matumaini kwamba aliyekuwa akiwasiliana naye ni dogo Aslay.
Sudi.
Mkubwa Fella, meneja wa Yamoto Bendi, nimesikia Aslay yupo Nairobi, Kenya. Vipi, kuna namba naweza nikapata ya huko?
Namba ya kule sasa hiyo Tanzania itumiki babangu.
Hawezi kuwa karibu na mzazi William Tuva.
Zungumza unachotaka kuzungumza bana. Na kidogo hayupo, kwa nini yupo kusingia? Kwani kuna shida gani?
Kuna dada mmoja mdogo amekuja kutoka Geita isee, amedai kwamba aliambiwa na Aslay aje Dar, aje tu ili atafutiwe kazi na nini.
Kuja kufanyaje? Labda mimi nizungumze bwana. Kikubwa sasa hivi watu ndugu zetu au vijana wanaingia sana kuangalia kwenye mitandao, inabidi wawe makini sana. Kwa sababu mimi mwenyewe naona mtu akisearch Said Fella kwenye Facebook kuna kina Said Fella chini ya 10, alafu wote wana picha zangu na wote wako online muda huo, na ndio walikuwa wanawatapeli watu mashow, wanawatapeli watu, kuna fomu za kuingia Mkubwa na Wanawe, na hata hivyo ukiingia kwa Aslay, ukiingia kwa Maromboso, kuna mwingine akajifanyia Enoki kila siku analalamika kwamba amefiwa tu na pesa inatakiwa achangiwe, yule Mkubwa Fella anichangii. Yaani hivyo vyote ni viutapeli vidogo vidogo vya kwenye mitandao. Kwa hiyo inabidi watu wawe makini na mitandao. Wewe mtu kama Aslay unajua iko chini ya watu, akwambia atakuja kukupa ajira, ajira gani kama wewe hutokuwa na akili timamu? Kwa hiyo la msingi watu waangalie hii mitandao sasa hivi ina matapeli wengi. Tena tapeli mwingine ana shida hata shilingi 5,000. Kwa hiyo inawezekana dada alibuniwa na yeye dada akaingia kwenye timing, lakini naamini sio Aslay yule wetu. Shanifahamu bwana Sudi?
Bwana
Kwa hiyo uwezi ni wengi. Na hata juzi kati hapa tumemkamata mtu, yeye ana sababu tale, sio kafiwa na nani nani, akawa anaomba michango ya shilingi 50,000 50. Na tukauzuri tukamuita sisi tukamwambia njoo uchukue pesa, kumbe anakuja kumkamata, akaja kumkamata Tale mwenyewe. Tale akamwambia mimi nina shida 50,000 wewe. Huo msiba huo mpaka niuseme kwenye Facebook manake. Kwa hiyo wao wanatakiwa wawe makini, sio watu wanakuja kuja tu.
amedai kwamba kwao maisha magumu ndio maana kaja Dar. Sasa mkubwa unamsaidiaje?
Hicho kitu hakuna. Dando kuna maisha magumu sana kuliko kijijini. Kwa hiyo la msingi lazima ujue kusema maisha magumu, kila sehemu kuna maisha magumu, na Dando maisha magumu sana. Sababu mpaka maji ya kunywa unanunua. Mimi naona daa cha bure habari ya saa hizi tu.
Hiyo inaitwa usije mjini hiyo.
Hello?
Halo, mambo?
Poa.
Kakake Aslay hapa.
Kakake wapi?
Shauri zako kama hutaki kuamini. Hivi una mpango gani hapa mjini?
Sina mpango, nimekaa kwa dada yangu.
Huyo dada si umekutana naye baada ya kuja mjini wewe?
Kama unataka kunisaidia nisaidie, lakini sitaki maswali mengi.
Kwa haraka haraka dadangu, uko tayari kufanya kazi gani? Za ndani pia?
Nishakwambia zozote. Yoyote. Hapo nikuulize kitu. Mbona nikiongea sauti yangu inajirudia?
Ah, simu langu bovu hili.
Nini?
Simu langu bovu. Uko tayari kurudi nyumbani Geita?
Kwa nini unaniuliza hivi?
Tunataka tukusaidie urudi.
Kule ni nyumbani, naweza nikarudi muda wowote.
Hivi una kifua wewe? Uliyekuwa unawasiliana naye sio Aslay.
Ni nani?
Matapeli wamekudanganya.
Sio kweli. Sio kweli.
Wewe unajua Aslay yuko wapi sasa hivi?
Yuko Saudi.
Aslay yuko Nairobi.
Labda atakuwa ameshatoka Saudi, lakini yupo alikuwa ameenda Saudi.
Na namba yake haipatikani.
Ndio haipatikani, ndio maana nakwambia sijataka kumtafuta kwa sababu hapatikani.
You heard?